Akizungumza baada ya kushiriki ujenzi wa nyumba itakayotumika kwa mashine za kukobolea nafaka na kusindika mafuta inayojengwa na jumuiya hiyo huko Mahonda, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Bi Mariam Mwaharami Shomari amesema COVID-19 ni janga la kimataifa, hivyo ni lazima kwa serikali na jumuiya mbalimbali kuchukua hatua za kutokomeza kabisa hapa nchini.
Kwamba tutakuwa na tunazindua chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 ndani ya mkoa wetu, na kazi hiyo itafanyika katika uwanja wa Misuka, na kazi hiyo haina chama. Kwa vile kujali janga hili la COVID, basi tumeamua kwa makusudi mazima kutoa chanjo hizo za COVID-19 ndani ya mkoa huu wa Kaskazini.
Katibu wa jumuiya hiyo Zuwena Suleiman Mohamed amesema lengo la mikakati ya UWT mkoa wa Kaskazini Unguja ni kuhakikisha wanawake wa mkoa huo wanajikwamua kiuchumi, hivyo ujenzi wa nyumba hiyo ni miongoni mwa hatua zitakazochukuliwa na jumuiya hiyo.
Na wiki hii inakuwa ni maadhimisho yetu sisi Umoja wa Wanawake kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 4 Oktoba ndio inakuwa maadhimisho ya kitaifa. Na sisi kama mkoa wa Kaskazini leo tumeanza na ratiba na tumeamua kwa makusudi ratiba yetu tuje kufanya ujenzi wa taifa katika hili jengo letu la UWT mkoa, kiwanda cha kusagishia nafaka.
Siku ya Juma la Umoja wa Wanawake Tanzania linatarajiwa kuadhimishwa siku ya tarehe 4 mwezi wa 10, ambapo sherehe na uzinduzi wa matamasha mbalimbali yanatarajiwa kufanyika katika juma hilo. Ni Juma Mbaruk, Dau la Habari, ZBC.